Mimi naitwa George Christopher, George MVP almaarufu kwa jina hilo, lakini pia ni Head of Sports ndani ya 92.9 AFM. Kiukweli tunaweza tukazungumza hivyo kusema kwamba timu hizi hazitabiriki kwa sababu moja ni kwamba ukiweza kuangalia kwenye ligi Simba alipokutana na Yanga ni kwamba kwenye ligi Simba hajaweza kupata matokeo kwa hivi karibuni, lakini ukija kuangalia kwenye mashindano mengine, mfano tuweza kushuhudia fainali ya pale Kigoma, Simba aliweza kupata matokeo ilhali Yanga alikuwa anaonekana kwamba yuko kwenye nafasi nzuri zaidi kutokana na michezo ya hivi karibuni kwenye dabi kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mchezo huwezi kutabiri debi yoyote duniani huwezi kutabiri, kwa sababu pia ishakuwa ni mchezo ambao unakutanisha timu ambazo zina uhasama, timu ambazo zimeongoza kuwa na mashabiki wengi hapa Tanzania, na pia ukiweza kuangalia kiujumla ni kwamba hata ile kwenye head to head michezo yote kiujumla Yanga kamzidi michezo mingi sana Simba kwa kumfunga, lakini Simba mara nyingine anaonekanaga anakuja anakama hapa na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo ukija kusema kwamba unatoka na matokeo yako mfukoni, labda tu nikukumbushe, labda unaweza kukumbuka mechi ya Simba na Yanga. Yanga anaongoza 3 kipindi cha kwanza, watu wakazani Yanga anaenda kushinda ile mechi, lakini mechi ikaenda kuisha sare. Kikosi cha Simba kilikuwa kinaonekana dhaifu, lakini mwisho wa siku katoka na matokeo mbele ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo kwenye debi hakuna mbabe, yani yoyote yule ambaye anaweza kutokea anaweza akapata matokeo. Siwezi kusema kwamba nampa nafasi mtu fulani moja kwa moja. Mfano mzuri, angalia kuna mchezo wa ligi. Sawa, Simba alikuwa anaonekana ni timu ambayo inaweza kupata matokeo mbele ya Yanga, lakini mwisho wa siku Yanga akaweza kufanya nini? Kupata matokeo. Kwa hiyo kiujumla ukisema katika ile squad depth, Simba anaonekana labda na kikosi bora, lakini kwenye upande wa matokeo siwezi kusimama na Simba. Lakini pia Yanga anaonekana na kikosi dhaifu, lakini kwenye upande wa matokeo siwezi kusimama na Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo naiachaga dabi yenyewe iamue matokeo. Ule ni mchezo wa ngao ya jamii. Sawa. Kwa hiyo yote katika yote, timu moja ambayo itakuwa ya kwanza kupata matokeo inaweza ikawa ina msimu bora, kwa sababu anaweza kisaikolojia kajengeka kusema nimemfunga mtani, kwa hiyo ni nafasi nzuri ya kwenda kupambana na kushinda vikombe. Lakini pia inaweza ikawa mtu akapoteza mchezo dhidi ya mtani wake na kuweza kutafuta namna nyingine ya kuweza kuja kupambana kwa ajili ya kusema kwamba naanza msimu katika hali ya kusema sijaanza msimu vizuri, nimepoteza mechi dhidi ya mtani. Mechi ya Simba na Yanga kwa siku za hivi karibuni, haijalishi Yanga inapata matokeo ama Yanga hawezi kupata matokeo, kwa mimi namuonaga na napenda kumtazama zaidi ni Faisal Salum Feitoto. Amekuwa ni mchezaji ambaye hata Yanga kama itapoteana, lakini Faisal utamuona yeye mwenyewe anaonekana na anafanya majukumu yake kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga hicho naweza nikasema hivyo, lakini kwa upande wa Simba labda tungeweza kuzungumza wale walioondoka, Luis Miquissone au labda Chama wanaweza wakakama hapo na kuweza kuonekana kuwa na mchezo mzuri, lakini kwa hivi sasa kwa kikosi cha Simba kilivyo, labda aonekane Lali anaweza kaonekana kuweza kuibeba timu yake, mtu Meddie Kagere anaweza kaonekana kubeba timu yake. Lakini pia huu mchezo mimi naweza nikauona kwenye engo nyingine tofauti. Mfano mchezaji John Raphael Bocco ameonekana sawa akija Simba, wakati yuko Azam alikuwa anaonekana anaifunga Yanga, Simba anafunga sana, lakini tokea kaja Simba amekuwa na ukame sana kuweza kuifunga Dar es Salaam Young Africa. Inawezekana ni nafasi yake binafsi kuweza kuonekana na kuzima yale maneno ambayo anazungumziwa, ikiwezekana yeye pia ni captain kutaka kuonyesha kitu kwa wana Simba kwamba yuko tayari kuweza kupambana na timu kama ya Dar es Salaam Young Africa. Sijamzungumzia Morrison kwa sababu pia Morrison inaonekanaga akikutana na Yanga hata katika michezo ambayo amecheza akiwa ndani ya Simba anaonekana kuwakamia zaidi. Sometimes inaweza ikawa ni kitu kizuri, lakini pia kuna wakati inaonekana ni kitu kibaya. Kwa Bernard Morrison siwezi kumzungumzia moja kwa moja, lakini mimi naona ni mchezaji mzuri, anaweza akafanya chochote kitu, kwa sababu moja ya ndoto yake binafsi, moja vitu anavyovitaka yeye kutokea ndani ni kutaka kuwafunga Dar es Salaam Young Africa. Saidio sijamzungumzia kwa sababu amekuwa on and off, on and off, na pia amekuwa sio mchezaji sana anayetumika kwa mwalimu. Labda tuseme kwamba ukiachana na Faisal Salum, labda mwingine unaweza kumuona Yakuba, anaweza kuwa ni mchezaji ambaye akawa ni threats kwenye defense line ya timu ya Simba Sports Club. Lakini pia kiujumla mechi ya Simba na Yanga ukiperform vizuri inaweza ikakufanya ukawa mchezaji mkubwa, ukiperform vibaya unaweza ukapotea moja kwa moja, sio mchezaji mkubwa tena. Sitaki kuungana na wachambuzi wengine, lakini mimi nahisi kwamba game plan ya mwalimu itakayokuwa bora ndio itakayokwenda kushinda mechi.
Sawa? Yaani ukiwa na game plan iliyokuwa bora ndipo utakapozidi kwenda kushinda mechi vizuri. Mfano mzuri, angalia game ya Simba ambayo anafungwa, goli anafunga Zadi Mauya. Simba ilionekana kama kujikaba zaidi. Approach ya mwalimu ilifeli, lakini baadaye aliporudi kipindi cha pili akabadili mfumo, Simba ukaona inafunguka na Yanga akawa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo watu wanaweza kuangalia game plan, approach ya mwalimu, game ya Kigoma. Unaona approach yake ilivyokuwa nzuri, Simba akaweza kupata matokeo. Kwa hiyo game plan ya mwalimu mimi ndiyo itakanifanya kusema kwamba fulani anaweza kupata matokeo. Mfano leo hii nazungumza kwamba fulani anapata matokeo ama fulani anategemea kwenda kucheza na asicheze kwenye mchezo husika. Kwa hiyo dabi huwaga zina mambo mengi sana. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye mechi ya Simba na Yanga kinachotufanya hata sisi wachambuzi kutotoa matokeo moja kwa moja ni kwamba timu hizi zimekuwa pia hazitabiriki. Umeelewa? Kwa hazitabiriki kwa namna gani? Unaweza ukapredict fulani anaenda kucheza kwenye mchezo husika, fulani kuelekea mchezo husika asiweze kucheza.